Dulla Makabila, piga tena simu. Mimi I don't want my time to go to waste. I need exclusive Dulla. Kama unanifuatilia right now, unaenda kumpigia Dulla Makabila. Sitaki kupitwa, mnanijua vizuri tu. Hey. Aflex unatoka, usitoke. Maana tunakaribia kumaliza hapa.
Halo.
Dulla Makabila, inakuweje unakuwa na mpenzi mimi mama mtu sijui?
Maana sema mshenga wa Dulla ni diva, yani kama wewe hujui maana yake yani ni uongo.
Ni mwongo.
Yaani wewe lazima ujue, wewe mwenyewe unajua, wewe ndio mshenga wangu.
Kweli.
Mara mwisho mpaka tukapanga tusafiri twende hadi Zanzibar kutafuta kuoa, unakumbuka?
Nakumbuka vizuri sana, shangaa imekuweje tena.
Sasa wewe kimekuta nini hapo? Lisa una matatizo gani?
Na nimekuweka live, mimi sitakupitwa.
Mimi sina matatizo jamani, yaani mgeni ameniponza.
Ya kweli, yani tumeshindwa kuheshimiana.
Hapana, mgeni ameniponza. Mimi nimesema, umeona Diva anavyokuwa anamchimba mtu. Mimi nimesema
Tunamsifia mgeni, nimesema mgeni mzuri, au sio?
sasa, mwisho wa siku wangesema ulinipitia mimi, eh?
Kweli. Kwani mwisho
Kama nisingesema ulimpitia rafiki yako, wangesema ulinipitia mimi.
Bwana Diva, nimekumisi bwana, naomba nikusalimie bwana.
Wangekuingiza. Umemwona Bentana yuko live hapa, umesema mzuri. Kitu gani kimekuvutia kwake labda?
Mzuri, yani mzuri sana. Nimempenda tu namna ambavyo anachanganya changanya lugha, na unajua sisi watoto wa Kiswahili tunapenda sana English. Kwa tukiona mtu anachanganya changanya tunapendaga watu I don't like you, ndo tunapendaga watu.
Anasema anaoga na anasema anaogea na maziwa.
Na
Maziwa.
sawa, tutanunua hela hizo vitu za maziwa.
Lakini anasema she is taken, amechukuliwa na mtoto na ana mpenzi.
Nani?
Bentana anasema ana mtoto mmoja na miaka 3 na ana mpenzi, she is taken, maana yake ameshawaiwa.
Lisa hapo ananichora.
Umeona kwa nini anasema namchora? Kwa sababu anajua mambo yake.
Eti.
Kwa nini? Kwa hiyo anasema mimi namchora.
Tunashindwa kweli Dulla, tushindwi.
Diva, kuna kitu kipo katikati hapa kikubwa sana baina yangu na Lisa, wewe hujui.
Mna date.
Hapana, kudeti hapana. Lisa ni mwanangu sana.
Kamati ya ufundi lazima ifanye kazi, twende Marekani, usiniangushe.
Ujue ni kudeti na Lisa kwa kweli, yani inakuwaga ngumu sababu hata gari bovu linakuwa nazima. Sasa nalikaona kidogo tu.
Inakuwa issue.
Nina Lisa kidogo.
Inakuwa issue.
Nimemaliza kipindi tuongee kwanza, nina shida na wewe.
Aya, usijali.
Lavidavi